Mambo yetu yote yamekwenda vizuri, hatujapata changamoto ya na yoyote ile katika uwanja wa ndege, na tangu tumewasili hapa Tunisia kila kitu kinakwenda vizuri kwa ushirikiano mkubwa kabisa na ubalozi wa Tanzania ambao unahudumu hapa nchini Tunisia. Leo ndio tunaanza rasmi programu yetu ya mazoezi, na muda huu kikosi ndipo kinaelekea mazoezini kwa ajili ya kuanza rasmi programu ya mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 5 dhidi ya Sfaxien. Hakuna vitisho wala chochote ambacho kimetokea tangu tumefika hapa. Jana tulikuwa airport na maafisa wa Sfaxien kwa ajili ya kutusaidia kwenye masuala mbalimbali yanayohusu visa. Kwa hiyo nikiri tu kwamba hakuna changamoto yoyote ambayo imetokea na mpaka sasa tuko salama wasal. Sisi maandalizi yetu ni makubwa ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Tunafahamu ugumu uliopo kutokana na mpinzani wetu bado hajakata tamaa, na yeye anajiona anayo nafasi ya kuvuka na kufanya vizuri, na nafasi yenyewe ipo katika mchezo huu wa 4 wa kwake kwa upande wake. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, tunajiandaa na kujidhatiti kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Sina taarifa nazo hizo, sina taarifa na hizo taarifa. Kwa sasa focus yetu iko katika mchezo wa tarehe 5. Tuone namna gani tunapata ushindi katika mchezo huo. Huo ndo mchezo ambao umeshikilia mustakabali wetu wa kwenda robo finali. Kwa hiyo kila akili ya mwana Simba inaelekea katika mchezo huo kuona namna gani tunavuka hiki kiunzi. Nyama anachukua alama 3, anaitafuta robo finali.